Kama sio mganga na Mama Karobo wanaenda kuonja umauti, basi mmoja kati ya hawa lazima afe tu. Usistuke, ukweli upo hivi. Mpaka sasa Mama Karobo ameshakosea masharti matatu, likiwemo moja la kujitafutia mwenyewe, ama tuseme hivi la kujitakia. Mama Karobo aliambiwa na mganga akazoe unyayo wa kibanio. Cha kushangaza, yeye kafika nyumbani hapo kisha kazoa unyayo wa yeboyebo za kuogea, yaani sio unyayo wa mguu ambao unavaliwa juu ya ndara au juu ya yeboyebo, au tuseme hivi hajazoa unyayo ambao ukiutoa kwenye ndara au kiatu unaonekana. Yeye amezoa unyayo wa yeboyebo na sio unyayo wa mguu. Nafikiri umenielewa hapo. Je, kwa unyayo huo wa yeboyebo ambao Mama Karobo kauzoa hajakiuka masharti ya mganga? Au unyayo wa yeboyebo ni sawa na unyayo wa mguu? Hebu nijuze kwenye comment section hapo chini ili tufahamu zaidi. Na hili ni jambo la kwanza. Then jambo la pili, Mama Karobo aliambiwa na mganga miongoni mwa dawa mbili ambazo alipewa, moja ilikuwa ni ule unyayo wa yeboyebo ambao anapaswa kwenda kuuchanganya na maji kisha kunywa na asije thubutu hata mara moja kula chakula cha aina yeyote. Then dawa ya pili ni ile ya kuchimbia chini, na hii nayo amekosea masharti. Aliambiwa akaichimbie uwani, yani maliwatoni kwa kibanio, lakini yeye kaenda kuichimbia uwanjani, tena karibu na pale ambapo alienda kuzoa unyayo wa yeboyebo. Na kibaya zaidi, alionwa na wakina dada wawili ambao ni mke wa Kundule pamoja na rafiki yake, ikiwa ni kinyume na masharti ya mganga. Na Mama Karobo akajipiga kifua kabisa kuwa yeye ni mwamba wa Lusaka. Je, kwa kukosea masharti haya mawili, vipi hayo mengine ambayo yamebakia? Yaani ataweza kweli kutimiza sharti la mwisho la kunywa unyayo wa yeboyebo pasipokula kitu chochote? Sasa ninaposema Mama Karobo lazima atapata umauti au mateso makali, ni kulingana na udhalimu wake ambao ameufanya na haya masharti ambayo ameyakosea, ambapo mganga alisema hivi, endapo atapuuzia masharti hayo ya mganga basi hawatakuwa salama, watakufa. Na mganga akakazia kuwa hatakuwa tayari kufa kwa sababu ya ujinga wa Mama Karobo ambao Mama Karobo kaufanya. Je, unafikiri nani kinaenda kumramba kama sio Mama Karobo? Halafu nimeamini kuwa huyu Mama Karobo ni ngedere, yani kauza nyumba kubwa vile, kaenda kununua nyumba yenye chumba kimoja. Otherwise kinachoongezeka hapo tuseme ni bafu pamoja na choo. Hakika kinaenda kumramba kwa kutekenya. Muda huu mzimu wa Mama Karobo original umemtokea Karobo. Nafikiri lengo kubwa hasa ni kumjuza kuhusu namna wanaweza fanikiwa kufika pale nyumbani kwa Kibanio. Kumbuka kuwa pale nyumbani kwa Kibanio kumepandikizwa dongoso, na mpaka muda huu hatujui kama kweli unyayo wa yeboyebo ni unyayo wa mguu au vipi. Then Kibanio yupo huku analia, haelewi atampataje kaka yake Baba Karobo. Sasa hizi concept mbili naomba nikupe analysis kwa kina. Ipo hivi: kipindi Mama Karobo ametega dawa na hatimaye akaonwa, ndicho kipindi ambacho Kibanio yupo kulia akiwaza Baba Karobo kaelekea wapi. Mbaya zaidi kwa mganga mambo magumu, and nafikiri niliwajuza last time kuwa wanaweza wasifanikiwe kumkuta mganga. Ni kweli hawajamkuta. Sasa Karobo na mzimu wa mama yake hawajawahi kuzungumza hata mara moja, na ndio kwanza ni mara ya kwanza kuonana. Je, mzimu wa Mama Karobo utamwelekeza Karobo kuhusu ukweli wa mama yake upoje, au utampa maagizo ya kuhakikisha kwamba wanafika nyumbani kwa Kibanio salama? Kumbuka pale nyumbani kwa Kibanio kuna dongoso liliwekwa na Mama Karobo, I mean. Je, kwa kuwa liliweza kuonwa, litafanya kazi ama halitafanya kazi punde tu Karobo akirejea na baba yake hapo kwa Kibanio? Na vipi kuhusu usalama wa Kibanio kama akatangulia kufika nyumbani kabla ya Karobo na baba yake? Na kibaya zaidi, afike na kukanyaga mahali ambapo dongoso limepandikizwa pale uwanjani, litafanya kazi ama halitafanya kazi? Nafikiri hiyo concept umeielewa, eh? Safi. Sasa huenda mzimu wa Mama Karobo original ukamjuza Karobo njia za kufanikiwa kufika kwa Kibanio na hatimaye mambo yakawa sawa, ila kama mzimu huu utamjuza kuhusu ukweli wa mama yake, basi kuna vita nzito inakuja kutokea hapo mbele, kwa sababu ukweli utakuwa wazi.
Perfect. Hizo ni analytical review zetu mbili, and tukija kwenye analytical review yetu ya tatu ambayo inajumuisha matukio kadhaa na ni muhimu sana kuweza kuyajua. Moja, ni kukumbusha kitu. Hapo awali nilikujuza kuhusu sharti la kujitakia ambalo Mama Karobo alipanga, yaani aliambiwa na mganga habari za fashion aziache kabisa wala asisumbuke, cha kufanya wamalize swala moja kisha waone namna ya kutatua na kuliweka sawa swala la fashion. Sasa Mama Karobo na akili zake kama ngedere kaenda kwa fashion na kumjuza kuhusu kuuza nyumba na kuomba wakaishi wote na pesa atampa. Je, Mama Karobo hakiendi kumramba ipasavyo? Kwa nini fashion adai pesa? Hebu stuka kidogo kwenye akili bana. Muda huo bado kuna jambo lipo sirini. Je, ni nini dhumuni la mganga kumwagiza Mama Karobo akamtafute Baba Karobo na kumleta pale kwa mganga, ingawa kofia ya Baba Karobo mganga haiwezi? Je, lengo lake ni kumtibu Baba Karobo kwa kumpatia dawa ya kuondoa upofu ama inakuwaje? Maana mganga huyu ndiye msababishaji wa hayo yote, au ipo namna nyingine tusiyoifahamu? Tuliache hilo, tuje upande wa Kibanio akiwa na kundi lake na harakati za ukombozi. Hapa kuna jambo nataka nikonoe ubongo. Mpaka sasa machozi ya Mama Karobo pamoja na njiwa mweupe ndivyo vitu ambavyo vimesalia, na tunajua kabisa machozi sio kipengele chepesi, ila bora hata ya njiwa mweupe anaweza kupatikana. Hivyo nilifikiri kwamba kipindi cha Mama Karobo kuliona kundi la Kibanio likiwa katika huzuni nzito, ulikuwa ni wakati mzuri wa kuyapata machozi ya Mama Karobo, kwani alikuwa ni mwenye majonzi ya kinafiki, hivyo lazima machozi angemtoka punde wangejaribu kugusia baadhi ya vitu ambavyo ni kama vingemgusa hivi. Na kama mnavyojua kwamba Mama Karobo ni mwigizaji, lazima angetoa machozi, ila kwa kuwa Kibanio alijawa na jazba akamtimua, wameyakosa machozi hayo. But ninaamini ipo mbinu, machozi watayapata tu. So far mke wa Kundule na rafiki yake ndio ambao wameshuhudia Mama Karobo akisimika ndumba kwenye uwanja wa Kibanio. Je, huku wanakozurura hawawezi kukutana na Kibanio na kumjuza juu ya hayo yote? Na kama sio kumjuza wala kukutana naye, mlengo wa hawa kuonekana kwenye hii scene ni upi? Maana ni kitambo sana hawajawahi kuonekana, maana tulikuwa hatujui wana ujumbe gani hapo zamani, kipindi tunaona Kundule na mke wake wakiwa wanajadili namna ambavyo harakati za ukojozi zinaendelea pale nyumbani. Then wakati Patronize anatokomea kusikojulikana ili kumsaka shemeji yake, na katika hili nina hakika lazima taarifa zitaenea kwa watu wengine wa karibu kupitia Patronize kuwa Baba Karobo kapotea. Muda huo Zuriat anawaza Baba Karobo yupo wapi na mpenda na upofu wake jamani. Haitoshi, Nasra yeye kaangua kilio kikuu akiwaza msaada ambao alipewa na Baba Karobo lazima ahakikishe anapambana kumkomboa ili atoke katika dimbwi zito la upofu. Sasa mpaka muda huu tunajua kabisa, moja, konokono hawana uhai, ni magamba tu ambayo yaliyopo. Pili, machozi ya Mama Karobo hakuna. Tatu, Mama Karobo kakosea masharti. Nne, Dogo Omari kabanwa ipasavyo, kilichomsaidia ni Mzimtasha ambao umekuja kuitetea simu yake. Je, hawa vibaka kupitia timbwili hili watakuwa tayari kuendelea kuifuatilia simu ile au mauzauza haya yanawatosha? Hatimaye kumeanza kuchangamka rasmi. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media na pia ni mgeni na series hii ya Baba Yangu Kipofu, nina hakika unaweza kupata ugumu kutambua mlengo wa kukupatia analytical review ya namna hii. But nafikiri kila kitu kipo sawa bila kupoteza muda. Sasa tuende kazi. In fact nimeenjoy sana baada ya kuona Mama Karobo kadungwa stiki. Hakika hiyo kazi wangenipa mimi Timothy. Muda huu unapoongea hapa wangemkuta vichakani Mama Karobo kajificha, yupo anaogopa fimbo zangu. Ila nimefurahi sana kuona Mama Karobo anajitafutia majuto mwenyewe kwa kukosea masharti ya mganga. Hakika kitamramba huku kikimtekenya. Vilio vikuu kati ya Kibanio pamoja na Nasra bado vinanipa huzuni. Ni heri mganga apatikane ili watu wajawe na furaha maishani mwao punde wakiona Baba Karobo amepona na akafanikiwa kumwoa Zuriat. Japo nina mashaka ni upi usalama wa Baba Karobo punde alipoenda kuchimba dawa. Hili nalo ni jambo la kuwa nalo makini sana, ila nafikiri atakuwa salama. Finally, hebu nijuze unatamani Mama Karobo kimrambe kwa kiasi gani? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo inazingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.